Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa majaji wa Mahakama ya Rufani, wenyeviti wa bodi na kumpangia kituo cha kazi balozi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Jaji Latifa Athinai Mansur ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Kabla ya uteuzi huu, Jaji Mansur alikuwa jaji mfawidhi Kituo Jumuishi Morogoro. Mwingine aliyeteuliwa ni Jaji George Mcheche Masaju ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Kabla yake Jaji Masaju alikuwa jaji wa mahakama na mshauri wa rais upande wa sheria. Mwingine ni Jaji Dr. Deo John Nangera ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Kabla ya uteuzi huu, Jaji Dr. Nangera alikuwa jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga. Aliyeteuliwa mwingine ni Jaji Dr. Ubena George Agatho ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Kabla ya uteuzi huu, Jaji Dr. Agatho alikuwa jaji wa Mahakama Kuu Division ya Biashara Dar es Salaam. Ameteuliwa pia Balozi Dr. Stephen John Simbachawene amepangiwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Brazil. Balozi Dr. Simbachawene anachukua nafasi ya Balozi Profesa Adelatus Kilangi ambaye amepangiwa majukumu mengine. Aliyeteuliwa mwingine ni Bwana Uledi Abbas Musa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kipindi cha pili. Na aliyeteuliwa wa mwisho ni Profesa Zakaria Mabubu Mganilwa aliyeteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya uongozi wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE, ambapo Profesa Mganilwa anachukua nafasi ya Profesa Wineaster Anderson ambaye amemaliza muda wake. Aidha, uapisho wa majaji wa Mahakama ya Rufani walioteuliwa utafanyika tarehe itakayopangwa baadaye.